Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Niwakaribishe katika ibada ya siku ya Bwana ya mwisho katika Ufunuo, na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutashiriki ana wote kusoma Zaburi ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Zaburi ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6 tutasoma wote pamoja. Zaburi ya 22 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6, na tutasoma wote katika jina la Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Ee Mungu wangu, nalia mchana lakini hunijibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli. Baba zetu walikutumainia wewe na wakalitumia, walikulilia wewe ukawaokoa. Walikutumainia wasiaibike. Lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu ya wanadamu na mzao wa watu. Amen. Naomba tukae. Niwakaribishe waimbaji wa msifu Mungu.
Wavuta watu wote waje kwangu. Yesu akiinuliwa juu ya nchi, atawavuta watu wote waje kwake. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta watu wote waje kwake. Yesu akiinuliwa juu ya nchi, atawavuta watu wote waje kwake. Yesu anasema kwa upendo wa ajabu, mkinitazama nitawavuta mje kwangu. Yesu anasema kwa upendo wa ajabu, mkinitazama nitawavuta mje kwangu, nitawavuta mje kwangu nyote. Asema dhambi zenu mkitubu nyote mtapona, nitawavuta mje kwangu nyote. Asema dhambi zenu mkitubu nyote mtapona. Ni uzima wa bure tutapata.
Akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Na tazama sauti ikatoka katika ule uvuli, katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi na kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova, Umesema wewe jina lako lipo nilipo, niwe Mungu.
Kuza, lakini kukushukuru kwa matendo makubwa ambayo umeendelea kutenda katika maisha yetu. Bwana, tunajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umetupa neema hii ya kuiona siku hii mpya katika maisha yetu. Wengi wameandika historia katika siku hii ya leo. Wengine walikuwa ni wagonjwa lakini umewaamsha wakiwa na nguvu. Wengine walikuwa ni wazima lakini wamefariki. Sisi ni kina nani hata umetupa neema hii? Bwana, tunatambua ya kwamba ni kwa sababu sisi ni wenye dhambi, na ndio maana umetupa kuwepo hemani mwako asubuhi ya leo ili tuweze kulisikiliza neno lako. Yamkini Bwana leo utasema na mimi, yamkini utasema na yule mama na yule baba, ili aweze kugeuka na kuacha njia zake na kukurudia wewe Mungu wa mbinguni. Maana uko mlangoni Yesu unagonga. Hata sasa Yesu unagonga. Naomba unitumie Mungu wa mbingu na nchi kama mkono wako kwa ajili ya kugonga kwenye moyo wa ule baba, kwa ajili ya kugonga kwenye moyo wa ule mama, kwa ajili ya kugonga kwenye moyo wa ule kijana, kwa ajili ya kugonga kwenye moyo wa watoto walioko mahali hapa, ili kila mmoja atakayesikia afungue, atakayefanya moyo wake mgumu, Bwana, huyo ni wa kwako. Najua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye una makusudi mema na maisha yetu, na ndio maana umetukusanya mahali hapa. Bwana, ninaomba useme nasi, maana tuko tayari. Naomba ukapate kusema na kila mmoja kwa lugha yake, kwa namna ambavyo Bwana atakuelewa kwa urahisi. Jina la ugonjwa, amekaa kwenye tumbo, amekaa kwenye mgongo, amekaa kwenye uso, kwenye kipanda uso, upande wa kulia, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaponya maumivu yote ndani ya mwili kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa Bwana, ninatangaza uhuru, ninatangaza kufunguliwa kwetu, ninatangaza mwaka wako uliokubalika, ninatangaza ya kwamba Bwana umetukubali katika jina la Yesu Kristo. Sifa na heshima Baba zikurudie wewe, maana unastahili peke yako, na wote tuseme amen, amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ninaitwa Mwinjilisti Deogratias Gibson. Yesu ni Bwana. Haleluya. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika waraka wa Mtume Petro wa pili, sura ni ya kwanza mstari wa 16 hata ule mstari wa 22. Waraka wa Paulo waraka wa pili wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ni ya kwanza mstari wa 16 hata ule mstari wa 21. Nami nitasoma katika jina la Yesu. Lakini alikaripiwa kwa uhalifu wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliwazuia wazimu wa nabii yule. Hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena maneno makuu mno ya kiburi, kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwaadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenenda katika udanganyifu, wakiwaahidi uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafuko ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki, kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Walakini imetukia kwao sawasawa na lile neno, ile methali ya kweli, mbwa amerudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. Amen. Tunaongozwa na kichwa kinachosema utukufu wa mwana wa Mungu. Na mzee wa kanisa alitusomea lile neno katika Injili ya Mathayo. Na katika ile Injili ya Mathayo tunapata habari ya watu Sita. Lakini mwanzo wa safari walikuwa ni watu wanne, lakini mwisho wa safari wanakuja kuonekana watu sita. Na sasa kwa sababu tumeambiwa utukufu wa Mungu, utukufu wa mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba wakati wa Yesu anawatoa Petro na Yohana na Yakobo kwenda nao mlimani, si kwamba ndio walikuwa peke yao wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa na wafuasi wengi wengi sana ambao walikuwa wanafuatana naye. Wengine walikuwa wanamfuata tu kwa sababu ya mikate, lakini wengi walikuwa wanamfuata kwa sababu walikuwa wanahitaji la kukutana na nguvu za Mungu. Lakini Yesu alikuwa ameagawa wanafunzi wake, alikuwa ameagawa makundi mengi sana katika lile kundi au wale wafuasi waliokuwa wanamfuata. Lakini hili kundi la mwisho tunaliona la hao watatu ambao ni Petro, Yakobo na Yohana, ambaye Yesu anawatoa anapanda nao mlimani. Sababu ya kuwachukua hao watatu kwenda nao mlimani, alikuwa anataka kujitambulisha kwao ili waweze kuwaambia watu wengine, huyu mtu ambaye tuko naye ni mtu wa namna gani? Maana walikuwa wanashangaa, wanafunzi walikuwa wanashangaa, Mafarisayo wanashangaa, lakini pia hata watu wa mataifa walikuwa wanamshangaa Yesu kwamba ni mtu wa namna gani, mtu ambaye anaweza akasema na upepo na upepo ukamsikia na upepo ukatii. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa hajulikani ni mtu wa namna gani. Lakini alipowachukua Petro, Yakobo na Yohana, walienda ili kuhakikisha. Sasa kati ya hawa watatu, Petro alikuwa ni mtu mkubwa kuliko Yesu kwa umri, lakini pia Yohana alikuwa ni mdogo kuliko watu wengi, wanafunzi wa wale 12 wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kilichotokea, alikuwa anataka kwamba huyu Petro atakapotoka mlimani aende akakae na wazee wenzake huko, awaambie habari ya kweli kutoka kwa Yesu. Lakini alitaka huyu aliyekuwa kijana mdogo kabisa Yohana aende akakae na vijana wenzake wale ambao walikuwa wanaonekana katika jamii ni watu ambao wanapotea, ni watu ambao sisi tumewaita watu wa mwendo kasi. Aende akakae nao ili awaeleze ya kwamba Yesu ni nani. Sasa ajabu na kweli, alipofika mahali akawaacha kidogo. Alipoenda mbele kidogo, mara Yesu anabadilika rangi. Yesu anaonekana kwa sura nyingine kabisa. Mara wingu linamfunika Yesu. Lakini ghafla sauti inatoka kutoka mbinguni ikimtambulisha sasa kwamba huyu ni nani? Huyu ambaye mmekuwa naye miaka mitatu ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Maana usipojua huyu ni nani utateseka sana. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa, kuna watu wanakaa na watoto wao waliowazaa, lakini ukimuuliza mzazi, huyu mtoto wako ni nani? Anakwambia ni mtoto wangu anaitwa Junior, ni mtoto wangu nilimzaa mwaka 2000, ni mtoto wangu lakini ni nani? Hata nikikuuliza hata sasa hivi nikikusimamisha nikikwambia mtoto wako wa kwanza ni nani, huwezi kujua. Kwa nini? Kwa sababu tunazaa kwa sababu tumepewa kuzaa. Hatuzai kabla ya kuzaa hatumuulizi Mungu, huyu mtoto anayekuja ni mtoto wa namna gani? Anakuwa nani? Akija anakuja kwa kusudi gani hapa duniani? Amekuja ili afanye nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Ili akikwambia kabisa huyu anayekuja atakuja kuwa polisi, umwambia Bwana, huyu usimlete kwanza, mlete mwingine. Huyo polisi mwache kwanza. Sasa watu wengi wanagombana na watoto wao pale mahali ambapo watoto wanataka kwenda kuwa kitu fulani. Mtoto anataka kwenda kuwa polisi, anasema mimi sitaki kabisa hiyo kazi. Ukitaka hiyo kazi katafute baba mwingine, katafute mama mwingine. Lakini wakati kabla ya kumzaa mtoto ulitarajia kupata nani? Sasa Yesu anapokwenda mlimani na wale wanafunzi wanakwenda kutambulishwa, huyu ambaye tumekaa naye miaka mitatu ni nani? Sauti inatoka katika lile wingu linasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na jambo la pili lililotokea, akatokewa na Elia, akatokewa na Abrahamu. Lengo ni nini? Ili Yesu awaambie wale wanafunzi kwamba Mmeambiwa mtii mkakataa, mtapigwa. Na mimi nasema pigweni. Ni mamlaka imesema, na utanyoshwa. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa mtu yeyote kujitambulisha, lakini inategemea unajitambulisha au anajitambulisha kwa lengo gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaenda mahali, kabla hujaulizwa umeanza kujitambulisha. Ukiangalia utakuta kuna namna fulani ana maslahi fulani kuna vitu anataka kufanya huyu mtu anayejitambulisha. Umefika mahali hujaulizwa wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu au wewe ni nani, unaanza tu, wapendwa, mimi ni Mkristo, ninatokea pale Wasso usharika wa Loliondo. Nani amekuuliza? Tulia, tutajua tu wewe ni Mkristo kutokana na matendo yako. Haleluya. Unaweza ukajitambulisha lakini huko haupo. Mimi ni mwanakwaya tu wa zamani, nimeimbaga sana nikaimba. Mbona matendo yako na hicho unachojitambulisha nacho mbona hakiendani? Na hatujawahi kusikia kwamba mimi ni kibaka mdhaifu mzoefu. Si kuna vibaka wengi? So wale walioko hospitali, si huko stendi. Hata huko ndani ya makanisa tuna vibaka wengi ambao wamekuwa wakikopoa vitu vidogo vidogo vya watu. Kuna watu wanalia ndoa zao zimekaa kulia kushoto. Kwa nini vibaka fulani tunao humu? Kwa hiyo kuna watu wanajitambulisha ili kupata sifa. Mimi nafanya kazi kwenye kampuni fulani, alafu mimi nafanya kazi, nilikuwa nimesoma Ujerumani, nikaenda nikasoma na chuo fulani nikasoma. Tuoneshe matokeo ya hicho ulicho nacho, ili tukuulize, hivi ufundi huu utaalamu ulionao umesomea chuo gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tuone unajitambulisha ili kupata sifa au unajitambulisha ili kuwatisha wengine au unajitambulisha ili kujiwekea ulinzi. Bwana asifiwe. Sasa iko kwa watumishi, iko kwa watumishi, iko kwetu, sawa? Anasimama mtumishi anasema, mimi naitwa John, nimetoka Dar, mimi ni baba wa mke mmoja na watoto. Tuambie habari za Yesu, habari za mke tutakutana nazo huko mbele. Haleluya. Kwa hiyo unapojitambulisha, kuna watu wanajitambulisha ili kujiwekea ulinzi fulani, yaani anajigadi, anajitambulisha. Lakini utambulisho wa Yesu ili kuonesha utukufu wake ilikuwa ni kuwajulisha wale wanafunzi wake watatu kwamba mimi nilikuwepo duniani kwa sababu kuna kazi ambayo walianza kina Abrahamu, akaja Elia, na mimi sasa ninaifanya, baada ya mimi nyie mtafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna haja ya kusema mimi ni Mkristo, nimetoka sijui wapi, nimeokoka sana. Usituambie habari ya kuokoka, tuambie tuone. Bwana asifiwe. Kristo wa kubatizwa, wakuja Jumapili kanisani na unaondoka, hata Biblia hauna. Mkristo, Biblia hii 20,000, umevaa kiatu cha 45,000. Unajitambulishaje? Kwenye kitabu cha Hesabu, hiyo habari ambayo tumesoma ya waraka huo wa Petro, anaelezea habari za mtu mmoja anaitwa Balaki, Balaamu na Balaki. Hawa watu ni marafiki, lakini huyu Balaamu Mungu aliweka kitu kizuri ndani mwake. Alikuwa na uwezo wa kulaani na ukapata laana, na alikuwa na uwezo wa kubariki ukabarikiwa. Sasa wakati wana wa Israeli wanatoka Israeli, wamefika kwenye bonde fulani hivi, kwenye nchi tambarare ya Moabu. Balaki huyo mfalme wa Moabu alipowaona na akasikia habari zao, akapata shida. Akasema hawa watu wakiingia kwenye nchi yangu kwa wingi walionao, hakuna mwanajeshi anayeweza kusimama mbele yake. Kwa hiyo tutaangamia. Kwa hiyo ilibidi, kwa sababu kwa nguvu za kivita hawawezi, Amuite Balaamu ili aje kulaani hilo taifa waweze kulaaniwa wasiingie kwenye nchi yake. Lakini Mungu akamwambia Balaamu, usiende. Balaki akatuma watu mara ya kwanza, akatuma watu wa kawaida kawaida, inawezekana alituma ubalozi, hajaenda. Akatuma mara ya pili, inawezekana alituma mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji, mimi sijui. Mara ya tatu Biblia inasema akawatuma maamiri, watu wakubwa wenye jiji, wenye vyeo na wenye sifa kubwa. Na alipofika anamwambia Balaamu, Balaki amesema chochote utakachokitaka, heshima yote unayoitaka nitakuheshimu, naomba uje tu uwalaani hao watu. Sasa kwa sababu amesikia atapewa heshima, wanadamu wanapenda sifa. Yaani mwanadamu anapenda kutukuzwa, anapenda kuinuliwa inuliwa, kwa sababu anataka sifa na ameambiwa ataheshimiwa, ameambiwa atapewa vitu chochote anachokitaka, akafunga safari kwenda. Biblia inasema Mungu akakasirika. Yule punda aliyekuwa amemtuma, amempanda Balaamu, wakati anakwenda kwa Balaki, njiani malaika wa Bwana akasimama akiwa na upanga ili amwangamize Balaamu kwa sababu amekataa kutii maagizo ya Bwana. Yule punda akamwona malaika amesimama na ana upanga. Yule malaika akampitisha Balaamu kichakani. Balaamu kwa hasira akampiga yule punda, punda akamkwepa yule malaika akakaa njiani. Mara ya kwanza, mara ya pili akampeleka kwenye ukuta. Kwa hiyo Balaamu mpaka akakwaruzika. Akampiga yule punda sana, na anamwambia kama ningekuwa na upanga leo ningekuua kwa sababu umeniumiza mara hii. Mara ya tatu yule punda, malaika akasimama mahali ambapo hakuna kuchepuka. Yaani lazima upite hapo mahali malaika yuko. Yule punda akalala chini. Biblia inasema Balaamu akakasirika sana. Alivyokasirika akataka akampiga yule punda sana. Punda akamwambia, kwani mara ngapi nimeshawahi kukufanyia haya? Siku gani nimeshawahi kukaidi kama leo nilivyofanya? Mbona kila wakati nimekutii? Umenipanda umri wako wote, umekuwa ukinipanda. Lakini leo nimefanya hivi kwa sababu hapa mbele yuko malaika na ningemfuata angeshakuua wewe. Mungu akafungua macho ya Balaamu, akamwona malaika wa Bwana. Akamwambia, shukuru kwa sababu ya huyo punda. Na kwa nini unampiga huyo punda? Sasa Biblia inasema mpaka punda akaweza kuongea. Nini? Watu wanataka kwenda kujitambulisha. Watu wanataka kwenda kuonesha utukufu wao. Watu wanataka kwenda kuonesha maeneo yao, yani jinsi walivyo. Lakini nataka nikwambie utambulisho wa Yesu aliyokuwa anataka kuwaonyesha wale wanafunzi wake ni kwa sababu anataka kuonesha alikuwa anafanya kazi ambazo yule aliyewatuma kina Abrahamu ambaye Wayahudi walikuwa wanamuona kama baba wa imani, yule Elia ambao walikuwa wanamuona kwamba ni mzee ambaye alikuwa na uwezo, ni nabii mkubwa aliyekuwa na uwezo wa kimungu, aliyezuia mvua isinye juu ya nchi miaka 3, ndiye ambaye amenituma na mimi Yesu kufanya haya ambayo ninayafanya. Hata leo Yesu bado ule utukufu wake ameweka ndani mwetu. Unafanya kazi ndani mwetu na unatafuta watu wa kufanya nao kazi. Ni wakati tu wa kusema mimi hapa, ili ule utukufu wa Bwana uweze kukaa ndani mwetu, utuongoze katika kutenda yale yanayompendeza Mungu. Haleluya! Lakini sasa kwa nini hao wanafunzi watatu? Labda niseme tu kidogo. Yesu alikuwa ana wafuasi wengi, lakini alikuwa na wanafunzi 12 wale tanashara. Lakini alikuwa na hao watatu ambao muda wote alikuwa anajitenga nao. Niwaambie watu wa Mungu, iko siri katika kusema. Sio kila kitu ambacho unaweza ukamwambia rafiki yako. Sio kila kitu unachoweza kumwambia mume wako au mke wako. Sio kila kitu unachoweza kumwambia mtu. Mimi sijakwambia usiende kumwambia, nimesema sio kila kitu. Sio kila kitu unaweza kuwaambia watoto wako. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa ubebe wewe kama wewe. Haleluya. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa umshirikishe mama peke yake. Tena umwambie, umwangalie kama ana uwezo wa kubeba. Si umewasikiaga wamama wanasemagaje? Shoga, una kifua? Sio kifua, si kila mtu ana kifua.
Tena cha kwao kinaonekana kule mbali. Anataka kujua una uwezo wa kuvumilia hichi nitakachokuambia, una uwezo wa kuvumilia. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Yesu alikuwa hawezi kusema na 12, alikuwa hawezi kusema na makutano, alikuwa hawezi kusema na watu wote kwa sababu ingekuwa ni mbaya. Na ndio maana alipokuwa akienda mahali chumbani akimponya mtu, anawaambia wale wanafunzi wake, msimwambie mtu. Lakini jinsi alivyokuwa anawakataza ndivyo ambavyo ilikuwa inazidi kusambaa. Kwa hiyo hata hii habari anapokwenda kuwaonesha utukufu wake kule mlimani, alijua ya kwamba lazima itasikika. Na wewe ukitaka tu jambo liende haraka, wewe mwambie tu mtu umbea, alafu mwambie usiseme. Yaani ukimwambia usiseme ndo anaenda kusema. Lakini ukimwambia ukimwacha tu umemwambia ukaacha, haendi kusema. Lile ambalo unalomwambia asiseme ndo anasema. Lile ambalo hujamwambia asiseme wala hata aseme. Kwa hiyo Yesu alijua kabisa hawa ni watu ambao ninaweza kuzungumza nao, ni watu ambao wana misuli ya kuweza kubeba, ni watu ambao nikiwashirikisha jambo wanaweza kulibeba kama watu wazima. Haleluya! Kuna watu ambao wakitaka kumwambia mtu jambo, familia, wanamwambia hata mtoto mdogo. Kwa nini? Hawezi hata kumwambia mke wake, kwa sababu anajua huyu mama nikimwambia tu sasa hivi. Wewe kumbuka mara ya mwisho uliponunuliwa ile zawadi mume wako alikuletea, kabla hata haijaonekana tayari mashoga wanajua. Umefanya tu interview, hata hujapewa kuambiwa kwamba tayari umepita, tayari umeshatangaza kijiji kizima, nimepita mimi, nimefaulu. Umefaulu wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo sio rahisi, si lazima kuvisema kwa watu wote. Kuna vitu ambavyo unaweza kusema na mama, kuna vitu unaweza kusema na baba, kuna vitu unaweza kuwaambia watoto tu, wala usimwambie baba wala usimwambie mama. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo inayowahusu. Haleluya. Sasa hawa watatu ambao Yesu anakwenda kusema nao, alikuwa anajua kabisa hawa nikiwaambia au nikiwaonyesha hili wanaweza kulitunza, wakalibeba na wakaliendeleza likaonekana na likasikika kwa watu wote. Na ndio maana mimi na wewe leo tunasoma hii habari. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu hata ukiwaambia jambo wanalipuuzia, si ndio? Kuna watu kwenye jamii ni wapuuziaji. Usipite hapa. Na anajua kusoma lakini anakuambia usipite hapa, anapita. Unapita mahali ambapo umeambiwa usikojoe hapa, lakini utakuta mkojo umejaa hapo. Wanapuuzia. Mbwa mkali anapita. Bwana asifiwe. Haleluya. Niliwahi kupita mahali fulani pale Lugalo jeshini, kulikuwa kuna njia inakatiza ya miguu tu, inakatiza inaenda upande wa pili. Kuna mtaa fulani huko mlima hivi. Na wale watu nafikiri wale watu wanaokaa pale walisema tu, waliwaambia watu hapa hamna njia. Alafu wakanyamaza. Sasa kuna majani, ni eneo limepandwa miti sana, kuna majani mengi sana. Kwa hiyo majani siku yakikua, hawakuambii usipite, hata wakikuona unapita wanaweza wasikuambie. Wanasubiri wakati majani yamefika. Sasa kuna fyekeo tu ziko tu, yani kuna fyekeo zimetupwa tu hapo hivi, ziko fyekeo. Kwa hiyo siku anajua tu kwamba haya majani yanatakiwa kufyekwa. Wanaanza kukamata moja moja. Utafeka ile eneo. Lakini ni kwa sababu ya ukaidi. Unaambiwa usifanye hiki, hicho ndio unachokifanya. Kwa hiyo watu wa Mungu, yako mambo ambayo unaweza kuwashirikisha marafiki zako, lakini kuna mambo mengine hauwezi kuwashirikisha. Kuna mambo ambayo unaweza kuwashirikisha wanafamilia, lakini kuna mengine ambayo hayawezi kushirikishwa. Na ndio maana Samsoni wakati alipokuwa amebeba ile nadhiri ya Mungu, Delila anamwambia, tafadhali kama unanipenda niambie siri, asili ya nguvu zako. Samsoni anamwambia mkinifunga kwa kamba fulani, kwa kamba fulani, maana anajua asili ya nguvu zangu ni Mungu mwenyewe, na asili ya nguvu zangu nikimwambia mtu mwingine nitakosa. Sasa kwa sababu alibembelezwa, Biblia inasema akabembelezwa, akalazwa mapajani, akabembelezwa. Samsoni habari yake ikaisha, akatoboa siri. Na alipokwenda kutoa siri, Alipoteza macho, akapoteza nafasi yake mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unasema mbele ya jamii, unawaambia marafiki, unawaambia mashoga, unawaambia ndugu zako ambao ilikuwa haipasi wao wasikie. Sasa kwa sababu umewaambia, hali ya hewa imekuwa mbaya kuliko hiyo ambayo ulikuwa nayo. Bwana asifiwe. Mmeshawahi kuwaombea watu ambao wanakunywa pombe? Mmeshawahi kuwaombea? Au watu ambao wanafanya mambo mabaya kwenye jamii? Mmeshawahi kuwaombea? Jinsi unavyokazana kuwaombea ndo wanazidi kulewa. Yaani kama alikuwa anakuja akiwa ameshika shati mkononi, anakuja amekamata kaptula kwenye bega. Yaani jinsi unavyozidi kuwaombea ndivyo hali inazidi kuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu aidha kwanza umemtangaza. Yaani huyu mwanaume anakuja amelewa, akija ananitukana. Alafu unaenda mbele za Mungu. Mungu anakuangalia, mnafiki wewe. Umemtangaza, umemvua nguo huko, alafu unakuja kupiga kelele hapa. Pambana naye. Mungu hataki mnafiki. Ni wa kwako, ni mlevi, sijui ni mwizi, ni kibaka, sijui ni nani. Kabla ya kumwambia rafiki, nenda naye mbele za Mungu. Mungu huyu umenipa, sina chaguo lingine lolote. Huyu ndiyo chaguo langu, ninakuletea, pambana naye. Sasa unampelekea fulani na fulani na fulani, alafu anakaa huko magengeni. Mamona baba fulani. Yaani akifika pale na kuambia watu wote, yani ni mabuti. Hajajua kwa sababu ulishamwambia tu akijaga ni viatu, ni ngumi, ni mateke. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio vya kuambia watu wote. Unataka kwenda kusoma, alafu unamwacha wa darasa la 7 hapo. Umepata scholarship unakwenda sijui wapi. Anakunyuti, mtabaki hapo mtaani wote, mpige muue nzi. Watu wengi wamekwama kwa sababu ya kutangaza mambo yao kwa watu. Nimepata, ni mimi nanunua gari, mimi nanunua. Unanunua yeye, tutaona. Wewe nikuletea ugonjwa tu hapo, hiyo milioni yako kadhaa ulioweka hapo ndani nakuletea tu ugonjwa. Ikishaisha hiyo ugonjwa, hiyo milioni kadhaa ikiisha, na ugonjwa unaondoka kwako. Suma tutangazia unataka kununua gari. Na sisi hata bajaji hatuna. Tunakutengenezea mazingira. Tule kwanza hiyo milioni kadhaa ya gari, halafu urudi na sisi tutembee wote kwenye mchomoko hapa hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wamekwama kwa ajili ya umbea. Yesu ilikuwa inatosha tu kujifunua katikati ya kusanyiko, katikati ya makutano, kwamba lile wingu lingeja tu lingemfunika, sauti ingetoka tu mbinguni kama ilivyomtambulisha wakati anabatizwa kule Yordan. Ilikuwa inawezekana, lakini alijua kuna watu hapa nikijitambulisha kwao itakuwa ni gumzo nyingine. Acha niwachukue hao wanaoweza kubeba. Haleluya. Yapo mambo ambayo unaweza kumshirikisha hata mume wako, hata mke wako, lakini kuna mengine huwezi kumshirikisha. Unaweza kuwashirikisha watu, kumbe watu hawana hiyo kifua ambao mama wanasemaga mshoga una kifua. Kumbe watu hawana hiyo kifua. Yaani kabla hujamaliza story anaomba Mungu utaacha saa ngapi ili aondoke. Yaani saa ngapi unaondoka ili na yeye aende akapeleke. Kwa nini? Yaani inawasha. Kwa hiyo lazima tujifunze kumshirikisha Mungu mambo yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, utukufu huu wa mwana wa Mungu leo unatutafuta ili ukae kwetu, tumtambulishe Mungu kwa watu wengine. Haleluya. Utukufu huu wa mwana wa Mungu haubagui chochote wala haubagui yoyote. Kwa hali yako uliyoko, kwa hali ambayo unapitia, utukufu wa Mungu unakutafuta. Wala utukufu wa Mungu sio kwa watakatifu, wala utukufu wa Mungu si kwa sababu ya kwa wachungaji labda au kwa wainjilisti. Utukufu wa Mungu uko kwetu, maana Isaya anasema utukufu wa Mungu umetuzukia. Haleluya. Na mimi ninawaambiaga watu huku kanisani ni kama garage. Unajua garage? Mafundi garage mko? Si huko mko mafundi garage? Basi inawezekana wajaingia kwenye ibada.
Lakini wako watu wenye magari yao ambao wanapelekaga magari huko gereji, si ndio? Gari linapopelekwa gereji linapelekwa, yaani ukienda pale gereji unakuta magari ya aina gani? Mabovu, si ndio? Huwezi kukuta gari jipya, gari jipya liko yadi, si ndio? Linauzwa huko. Lakini mabovu utayakuta gereji. Na huku kanisani ni gereji. Yale magari yaliyokaa gereji yote yanahitaji mkono wa fundi, lakini sio yote yenye shida moja. Kila gari ina shida yake. Kuna ingine ni breki, kuna ingine sema sasa hivyo, lakini yote inahitaji mkono wa fundi. Na huku kanisani tumekuja kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Dhambi yangu na ya kwako haifanani. Mimi kuna mahali tu ambaye Yesu shetani amenishikia hapo, na wewe kuna mahali amekushikia. Haleluya! Kwa hiyo wote tunategemea mkono wa Mungu. Haleluya! Wale wanaosema ya kwamba kanisani wanakaa watakatifu wamekosea. Watakatifu wako mbinguni, wamemalizaga mwendo. Sisi ambayo bado tunaganga njaa hapa duniani bado ni wenye dhambi. Wote tunahitaji mkono wa fundi mmoja ambaye ni Yesu Kristo, anayetuambia utukufu wake amejifunua katika utukufu wake, kwamba tutakapompokea na kumkubali atakwenda kutuondolea hayo matatizo tulionayo. Kama ni breki imekataa, ataisqueeze, ataibalance, ataiweka vizuri, itakaa vizuri. Kama sijui ni piston haichomi vizuri, itasuguliwa, itakaa vizuri. Haleluya! Kwa hiyo watu wa Mungu, ukiingia kanisani usiingie kama mnyonge, ingia kama mtu ambaye ni mimi mwenye shida, nimeenda kuonana na daktari. Haleluya! Kwamba ninaamini niko mbele ya huyu daktari nitapona, kwamba na mimi mwenye dhambi nimeweza kupata neema ya kuja kanisani, nimekuja mahali ambapo ni sahihi, maana ninategemea mkono wa fundi ili uniguse niweze kutoka nikiwa na rukaruka kwamba nimesamehewa msamaha wa dhambi. Haleluya! Bwana asifiwe. Kwa hiyo msiwaze, niliwaambia watu mahali fulani, nimesimama nimekaa tu mahali fulani Arusha, nikakutana na wachungaji fulani wanatoka huku, tukawa tumekaa tunakunywa maziwa, wakaja waumini wao na wao wako huko Arusha kumbe. Kwa hiyo walivyokuja ni watu ambao tunafahamiana, maana hapa si ukizunguka tu hata na baskeli si umemaliza Loliondo na Wasso na Sakala si umemaliza. Kwa hiyo unajua tu huyu ameamka pale, huyu leo hajalala hapa, amelala hapa. Kwa nini? Kwa hiyo ni watu tunafahamiana, lakini walivyokuja wakawasalimia wale wachungaji wao. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akaniruka akamsalimia mchungaji mwingine, alafu mimi nikawa wa mwisho. Mpendwa, sasa hizi nikamwambia sitaki unafiki. Peleka unafiki huko. Huyo Yesu ni wa kwenu tu. Kwamba nyie tu ndio mnapaswa kumsifu, mimi simpasi. Kama ondoka na hata nikaacha na ile maziwa nikalipa maziwa kwa mama Samu nikaondoka zangu. Yaani watu wamembinafsisha Yesu kama si unajua hii simu yako ilivyo? Umeweka namba zako za siri, umefunga, umeweka password yako unayejua na nini na nini, hiyo ndio ya kwako. Lakini Yesu password ni magoti tu. Wote tukivunja magoti, haleluya. Tukivunja magoti anatusikia wote. Haweki password. Hakuna namba ya siri kwamba jamani naombeni mnipe namba ya siri ni ngapi? Namba ya siri ni magoti. Na ni wa kwetu wote. Sisi wote ambao tuna dhambi, wote tunamhitaji huyu Yesu. Sasa ndio anajifunua katika utukufu wake. Anakutafuta wewe, anatafuta na mimi. Asubuhi hii ambayo imetupa neema, tuone ya kwamba bado Bwana ana haja na mimi na ana haja na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninatamani kuona ya kwamba unajivunia wokovu ambao umeletwa na Yesu Kristo. Unajivunia wokovu ambao umefunuliwa kwa mwanadamu anayeishi kizazi hiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema hivi kwamba huu utukufu wa Mungu unakutaka kutubu na kuacha tu dhambi. Hiyo tu. Yaani unataka tu utubu, huu utukufu unataka tu utubu. Bwana yeye, kweli mimi ni mwenye dhambi, lakini natamani huu utukufu wako unisaidie ili niweze kutembea katika kung'aa, niweze kutembea katika nuru. Maana utukufu wa Mungu ukikuzukia lazima ung'ae. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sina ugomvi na mtu yeyote.
Na wewe maana hata ukujua kama mimi nitakuja leo na hata mimi sikujua kama leo utakuja ibadani. Lakini nataka nikwambie, rudisha tu nyuma picha huko mtaani. Nenda tu huko mtaani. Watafute wale watu ambao wanakatia. Si mnajua kukatia? Mnajua kukatia? Eh? Wale majamaa wanataka kushusha hivi, wanashushaga mikono ya yule jamaa ambaye amewekaga mikono hivi. Mnamjua huyo jamaa? Eh? Kuna jamaa mmoja ambaye amewekaga mikono hivi ashuki. Lakini watu wanajitahidi kushusha lakini ashuki. Si mnamfahamu? Sema tu kwa nguvu maana najua unamfahamu. Hey! Sile wale watu, wewe watafute wale watu wanaokatia. Ukimwangalia ana miaka kama 27 lakini ana muonekano kama miaka 30, 40, 50. Kwa nini? Dhambi ni mzigo. Dhambi inatesa. Dhambi inaumiza. Unaweza ukajifariji kwa hicho unachokifanya sasa kwa muda huu, lakini matokeo yake ni mabaya sana. Bwana asifiwe. Unaweza ukaruka sana, ukaruka, ukaruka sana, lakini mbele kuna trafiki amesimama, atakusimamisha tu. Nilikuwa nimeamka leo, nimeamka saa 10, nikawa kuna mambo fulani tu natafakari. Sasa nikawasha mtandao, nikaanza kuangalia dunia inasemaje. Nikakutana na habari fulani kutoka Thailand. Wamesema kuna kirusi kipya cha ukimwi ambacho kimetokea. Kinaitwa BV. Yaani kinaitwa BV virus. Hicho kirusi ambacho ni kikali kuliko hichi ambacho sasa hivi tunakipiga nusu kaputi kinatulia. Sasa kimekuja kingine ambacho hakitulii. Yaani ukikipiga nusu kaputi chenyewe kipo tu. Sasa ndio maana nasema, nikimaanisha trafiki, sijawasema matrafiki mlioko hapa. Mimi nimesema trafiki kile kinachokupunguzia mwendo. Unajua trafiki wanatusaidiaga uende taratibu, usije ukakutana na balaa hapo mbele. Kwa hiyo kabla hujakutana na huyo trafiki ambaye yuko huku, lazima tuone ya kwamba dhambi ni mzigo. Dhambi ni mbaya, haimpi Mungu kujifunua katika utukufu wake. Lakini dhambi ina mahali ambapo tunaweza tukapeleka na tukaziacha hapo. Haleluya. Amesema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, tena mizigo ya dhambi. Amesema nami nitawapumzisha. Haijalishi ni nyekundu kiasi gani, haijalishi umeua umefanyaje, yeye anasamehe. Wanadamu mara nyingi ndio hawasamehe, lakini Mungu anasamehe. Bwana asifiwe. Utukufu huu wa Mungu unatutaka sisi kwa njia hii tumtambulishe, tumtambue yeye Yesu aliyeshiriki na Baba wa imani, huyo ambaye alikuja kwa ajili yetu. Lakini mwisho, mtu wa Mungu, hata kama Mungu amekubariki na kukuketisha na wakuu wa watu, usiwe ni mtu wa kupenda kujitukuza. Usijitukuze, ngoja Mungu akutukuze. Wacha kujisifu, kujitambulisha tambulisha. Unijue wewe, unijue, unajua unaongea na nani? Sasa unaongea na nani? Kwani wewe unajua unaongea na nani? Unajua unaongea na nani? Unajua mimi ni nani? Nikijua. Twende tu polepole. Tuongee tu polepole maana tutaelewana huko mbele. Lakini usijitutishe. Lakini jambo la pili, usipende kujiinua. Maana yeyote anayejiinua anashushwa, na anayejishusha anainuliwa. Bwana asifiwe. Lakini tusipende kujisifu, maana utazimika huko kwa kujisifu tu, masifa masifa tu. Mimi sasa hivi sio hadhi yako. Huna hadhi ya kuongea na mimi wewe. Bwana asifiwe. Si mnamjuaga ule mwanamuziki aliimbaga ule wimbo anasema mimi bado ni mdogo, nikisema naolewa nitaolewa. Si mnamkumbuka huyo mwanamuziki? Wale wazee wazee wa zamani wanajua huo wimbo. Mimi bado ni mdogo, nikisema naolewa. Anaitwa Omar Sangala, sema Pangala, kitu kama hicho, huyo mtu. Sasa sauti yangu sio ya kuimba, hii ni ngumu kidogo, sauti haitaniweza, lakini anasema nikisema naolewa asio, kama unipendi uniambie, Mimi bado ni tulia kwenye ndoa yako wewe. Naweza kuoa wanawake wote ninaotaka wewe. Huwezi. Tulia. Tujifunze kunyenyekea. Haleluya. Lakini maana utazimika kama koroboi kwenye upepo wa Wasso. Unajua Wasso kuna upepo wa hatari. Yaani utazimika na habari yako imeisha. Jifunze kumtukuza Mungu katika kila hatua katika maisha yako. Tukuza Mungu. Taka Mungu akutukuze na sio wewe kujitukuza au kujitambulisha. Acha Mungu akutambulishe. Bwana asifiwe. Mungu akitaka akukutambulisha, anakutambulisha katikati ya watu. Leo kuna kitu ambayo ukitaka kwenda hapa, ukija hapa Wasso, ukitaka kitu fulani utaambiwa tu nenda dukani kwa fulani. Hiyo kitu ndio inapatikana, na hata kama inapatikana kwa maduka mengine, lakini utasikia tu nenda kwa fulani. Si ndio? Unafikiri yeye amejitambulisha? Mungu ametupa sisi tumtambulishe. Ukienda Loliondo utaambiwa tu nenda kwa fulani. Ukienda Arusha unataka kwenda kununua kitu fulani utakwambia ule mtaa wa Somali, ukikata hivi ukivunja hivi utakutana kwa Bensu. Kwa hiyo acha Mungu akutambulishe. Lakini jambo lingine, jifunze kuwa sio kila kitu unachokiona au kukisikia ni cha kukisema kwa wengine. Tafuta kifua ile mama anasemaga una kifua, tafuta hiyo kifua. Jifunze kuvumilia. Ukiona uwezi, weka maji mdomoni. Ukiona uwezi, nenda porini, chimba shimo, inama hapo, sema hayo maneno yako, alafu urudi, utakuwa umeshakuwa mwepesi. Lakini tujifunze pia kuwa sio kila unapoalikwa na watu unakwenda. Si kila mahali ambapo unaalikwa na watu unafanyaje? Mnajua ile habari ya Yesu akaalikwa kwenye sherehe fulani na mkubwa mmoja wa Mafarisayo. Yesu nafikiri alijua, wao walijua kwamba wamempa heshima fulani Yesu, lakini Yesu alikuwa anawajua tu hawa. Hawa sio kwamba wanataka kunikaribisha kwenye sherehe, kuna kitu anachotaka. Ukisoma kwenye ile Luka 14 mstari wa kwanza na kuendelea hivi utakutana na hiyo habari. Wakamwalika Yesu. Sasa mahali alipo Yesu wako watu wote, kuna wagonjwa, kuna nani. Lakini kwenye ukaribisho huu wakamweka mtu mwenye safura mbele ya Yesu ili waone atafanyaje. Na sasa Yesu akajua. Baada ya Yesu kupasua vitu, baadaye anawauliza watu, nyewe walimu na Mafarisayo, ni halali kumponya mtu siku ya Sabato? Wakanyamaza kama kawaida yao, wakanyamaza. Akamgusa yule mwenye safura, ile safura ikaisha. Watu wakaanza kunung'unika, oh, anamponya mtu siku ya Sabato. Hey. Anawauliza, nani kwenu ambaye siku ya Sabato punda wake akitumbukia kwenye shimo hata mtoa kwenye shimo? Yaani umeona kabisa ng'ombe wako huyo, umekula suti yako, unaenda kanisani spidi, ng'ombe wako huyo kwenye shimo, unamwachaje? Sio tu ng'ombe, hata mbwa wako utakurudi kumtoa. Kwa hiyo Yesu alialikwa, lakini ile aliko aliyealikwa ilikuwa ina mtego. Na nyie mnaotaka utukufu katikati ya mji huu wa Wasso, yaani mimi tu ndo nimealikwa kwenye hii sherehe hapa halmashauri. Halmashauri. Yaani katikati ya wafanyabiashara wote mimi ndo nimeonekana. Sio umeonekana. Kuna mtego, hujui? Kuna mtego. Hujawahi kualikwa kwenye sherehe, kwenye mahali tu kwamba tumeandaa chakula cha jioni, unaenda alafu unaambiwa baadaye ukishakula wanakuambia, watu wa Mungu, dhumuni la kusanyiko hili na wito huu, kuna mtu mmoja anataka kuoa. Hujawahi kukutana na hiyo? Na wanatanguliza kwanza ule, maana ukishakula wameshakufunga mdomo. Sasa umekula vya watu utaachaje kutoa? Lakini ungekuwa unatanguliza kabla ya kula, ungeona tu mtu anajilia anapokea simu mdogo mdogo. Kwa hiyo si kila mahali unapoalikwa unaenda, lazima umuulize Mungu, huu mwaliko ni wa kawaida au kuna mtego? Wengi wamemalizwa. Watu wengi ambao walikuwa wanamtegemea Mungu wamerudishwa nyuma, kama tulivyoona kwenye hili somo la waraka kwa Paulo. Anasema wale waliokuwa na imani, wale waliokuwa wamempokea Yesu, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakakengeuka kwa sababu ya elimu fulani ambazo zimepita ndani mwao, wakarudi nyuma na wamekuwa wabovu kuliko hata kabla ya wao kumjua Yesu. Lakini ni janja janja tu hivi, unaalikwa, unalishwa chakula. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sijasema msinialike, mimi mnialike. Mnialike tu kwenye hivyo vitu, fanya hivyo hivyo. Lakini mimi nimekuambia tu jihadhari. Bwana asifiwe. Wewe unafikiria hata ile tumbo linakuuma kwa sababu sio hiyo sababu ambayo daktari amekwambia. Iko kitu ndani ya kitu. Umeelewa watu wa Mungu? Kuna vitu umeenda umekula tu hivi kwa kubuya. Yaani nimeheshimiwa, mimi nilikuwa mgeni rasmi. Nikakaa kabisa hii kepo. Haleluya. Acha nimalizie hapo. Kitabu cha Luka 14 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia, na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza. Akamshika akamponya, akamruhusu aende zake. Akawaambia, ni nani miongoni mwenu akiwa na ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani, asiyemuopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakuweza kujibu maneno hayo.
Lako lipo nilipo, niwe Mungu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unatupandisha utukufu hadi
Mungu wa mbinguni, Baba yetu, sifa na heshima ni za kwako Yehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambao unasema na sisi. Naomba Mungu utusaidie katika neno hili ambalo tumelisikia, tuweze kuishi sawa sawa na mapenzi yako. Tusaidie pale tunaposhindwa na nguvu za dhambi, pale tunapojikuta tumetumbukia kwenye wimbi la kufanya yasiyokupendeza wewe Mungu wetu. Naomba kwa huruma zako utusaidie. Naomba wasaidie watu wote ambao Mungu umewapa neema hii ya kuingia ibadani siku ya leo. Bwana, haijalishi watu wanamuita nani, watu wanamsemaje, bali mimi ninajua ya kwamba yule ambaye macho yetu yanamuona hafai leo, wewe kwako ni mtumishi wako wa baadaye. Yule ambaye sisi tunamuona ni mlevi kabisa, anajiangusha, anaanguka kwenye mitaro, Baba, ninajua ya kwamba huyo ni mtumishi wako wa baadaye. Yule ambaye tunamuona ni kahaba na tumeshaona kwamba atakufa, wewe unapomtazama unamuona ni mtumishi wako wa baadaye. Macho yetu yanaona sasa, lakini macho yako yanaona baadaye. E Mungu, ninaomba uende nao, mkono wako uwe juu yao, wasaidie katika udhaifu wao, wasaidie katika hali wanayopitia, wape neema Mungu wa mbingu na nchi ya kutembea katika mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile dhambi inayotusonga upesi, Bwana utuondolee, Bwana ututetee. Wingu la malaika wako e Bwana likapata kutufunika, utukufu wako Bwana ukatukalie, ili popote tunapokwenda Bwana ututambulishe, kama jinsi ambavyo baba yako alikutambulisha Yesu, ile sauti ilipotoka juu mbinguni katika lile wingu. Nasi tunaomba ututambulishe, wala tusijitambulishe sisi, bali wewe Mungu ututambulishe. Tambulisha kazi zetu, tambulisha e Bwana familia zetu, watambulishe watoto wetu, maana umesema ya kwamba watoto wetu watafundishwa na wewe na amani yao itakuwa nyingi. E Mungu wa mbingu na nchi, ninakusihi, nenda kawatambulishe waume zao, nenda kawatambulishe wake zetu, watambulishe kwa mwenendo wao mzuri, watambulishe wazazi wetu, watambulishe ndugu zetu, watambulishe Wakristo uliowanunua kwa damu yako Yesu, watambulishe popote watakapokuwepo, wala si kwa kujisemea, bali kwa mwenendo yao kila watakapokwenda kuwatazama, kama jinsi ambavyo Petro aliwapa watu Yesu, nasi ututambulishe, tutambulishe mijini, tutambulishe vijijini, tutambulishe maofisini, hata pale mahali ambapo watu wanadharauliwa kwenye ofisi zao, maana wengine wameonekana kama ni takataka, lakini Mungu inajua wewe unaweza kuwatambulisha. Watambulishe wafanyakazi wa mabosi wao, watambulishe Bwana wale walioko chini kwa wale walioko juu, uwatambulishe Bwana. Kibali kitoke kwako, kibali kitoke kwako. Watambulishe wanaonyanyaswa kwa sababu ya uduni wa elimu yao, watambulishe wanaonyanyaswa kwa sababu ya uduni wa nafasi zao. Yesu, watambulishe, hata kama watambulikani kwa vyeo, watambulishe kwa jina lako. Hata kama watambulikani kwa elimu, watambulishe kwa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda nao Bwana Baba, tembea nao. Wengine wamekatiwa majina, wanaitwa Chapombe, lakini Bwana ninajua ni mtumishi wako, ni mtumishi wako huyo. Nenda naye Bwana Baba, umtambulishe. Nenda naye Bwana, mtambulishe kwenye familia, mtambulishe kwenye ukoo, mtambulishe kwenye kabila lake, mtambulishe kwenye jamii, mtambulishe kwenye taifa, mtambulishe kimataifa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako watu wanatambulishwa kwa mambo mabaya, lakini mtambulishe huyo kwa mambo mazuri, watambulishe kwa mambo mazuri ya Bwana, ili siku ya mwisho Bwana watu wote waseme ya kwamba hakika wewe ndiye Mungu. Lihimidiwe jina lako Yehova, maana unastahili peke yako. Baba, pokea sifa na heshima na uweza, maana unaweza peke yako, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.